Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Itabidi sasa na, kama nafanya analysis na zicombine. Nimeona kuna mama mwingine anajifundisha kwa mchawi. Amekuja kutembelea Senior Dave kwa studio yake ati anamroga. Wanasahau ya kwamba tulikuwa na waganga. Ngoko Wangole, tulikuwa na waganga wengi. Ngoko Wangole was the most dangerous. Ajui ya kwamba tulikuwa na mganga, oh, this guy called anaitwa na Jeremy, the most dangerous mganga. Anasahau ya kwamba kulikuwa na uganga kutoka kwa baba mtoto wa mama Kafue. Tumekuwa na waganga wengi. Dave, usiende kwa hiyo studio. And let a pastor aombe hiyo studio, mwage holy water, endelee na kazi yako. Huyu mama ajui anajaribu nani? Ajui anajaribu nani? Ajui Dave ni nani? Ajui huyu Senior Dave. Ajui aliumbwa haji. Nimeona anajaribu. Atie pia amekuja na uganga na nguo ya white. Not all people who putting on white clothes are Christ or mtume. Some of them are con men and con women. My friend, don't trust anybody in this world. Either your parents, I don't trust even my parents. If I don't trust myself, so then you ain't trust aje? Surely. I don't trust even my shadow. I don't trust anything. I only trust God. The remaining thing, nothing. I don't trust. Don't trust. I don't trust. Even ulimi yangu. Kama niongee bila ulimi. Ati yeye pia anakuja anajaribu anajifanya na roga Senior Dave. Utawezana? Utawezana? Eh? Tukuachana na hiyo story. Let's jump kwa hii story. In zingine nitaongea kama 3 minutes naingia kwa episode nyingine. 3 minutes naingia kwa episode nyingine. Mama Mchawi, we wish you all the best. Jaribu tuone kama mahali utafika. We wish you all the best. Jaribu kuroga Dave tuone mahali utafika. Dave ni mtu ambaye huwezi roga. Unaroga nani? Hii ni maajabu. Otherwise, my good fans, na usiende mbali na kuja na hii analysis. What if Dave can join Ngege? Dave akijoin Ngege atakuwa aje? Nimeona reaction kingine hapo anajifanya hapo very proper approach. Anabehave vizuri kabisa ili wale wa ng'ombe hawajue huyu ni mtu wao moja.